BMG. Ufunuo wa Matumaini ni mkutano mkubwa wa Injili utakaofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba kuanzia Mei 12 hadi Juni 2 mwaka huu wa 2018.
Lengo letu, mimi kama mwenyekiti na kamati ya siasa ya wilaya, tumepita kujiridhisha kuona ni jinsi gani miradi ya serikali inavyotekelezwa kwa kuona na macho yetu. Katika mzunguko wetu wote, miradi yote tulikopita kote, tumeridhika na kuona kwamba shughuli za serikali zinakwenda sawa sawa katika nyanja zote, kuanzia maji, afya, na sasa hivi hapa afya tunaona jengo la afya hapa pia na elimu. Tumeona jinsi shule zinavyoendelea kujengwa, madarasa na matayarisho ya high school. Kwa kweli inaridhisha. Kwa ujumla tu tunasema kwamba inaridhisha, serikali inafanya kazi. Kwa hiyo tunaendelea tu kuipongeza serikali yetu na chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wengine. Basi na sisi kama kamati ya siasa sasa tunakwenda kukaa sasa na sisi ili na sisi tuweze kutoa taarifa yetu katika vikao vyetu vya juu.
Na miradi hii tunayoitekeleza sio ya kwetu, tumejitungia. Hii ni miradi ambayo iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumeelekezwa tuboreshe elimu, tumeelekezwa tuboreshe afya, tumeelekezwa tuboreshe huduma za maji ziwafikie wananchi. Na ndio maana tuna miradi mingi ya maji. Tuna miradi, tumetoka Mbarika, tuna miradi mikubwa ya maji ambayo ikimalizika kule na yenyewe itahudumia zaidi ya watu 47,000 ikikamilika yote kwa pamoja. Lakini tuna mradi ya hivi wa Misungwi ambao una karibu zaidi ya bilioni 9, utahudumia zaidi ya watu 56,000. Kwa ikisha kamilika hiyo, kutakuwa na unafuu mkubwa sana katika wilaya yetu ya Misungwi. Takriban zaidi ya watu zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa Misungwi watakuwa wanapata maji yaliyo salama. Kwa hiyo tuna imani ya kwamba serikali inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sisi kama ambao tumeambiwa tuitekeleze, na ndio maana hatutaki kuangusha Chama cha Mapinduzi ambao ndio wenye serikali, wameunda serikali. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivyo. Kwenye sekta ya afya tumeona majengo mengi katika afya, tumeona Mbarika, tumeona Misasi, sasa hivi tuko tena hapa Ngeleka, tumeona theater ya kisasa. Ile itakuwa ni theater ya kisasa ikikamilika pale Mbarika. Hata ile theater ya wilaya haifikii pale. Kwa hiyo ndio maana naambia kwamba tunaomba tu akina mama, hakuna haja tena kujifungulia nyumbani, waende katika huduma zetu za afya wakajifungue pale. Hatutaki tena kusikia kifo cha mama na mtoto. Tunataka iwe mwisho, iwe mwisho kusikia kwamba mama ameshindwa kujifungua au mama amejifungulia nyumbani akapoteza maisha yake. Hiyo inaondoka. Kwa ndio maana serikali inatekeleza hivi kwa kasi kubwa sana, na tunaendana na kasi ya Mheshimiwa Rais kama jinsi alivyoelekeza. Hataki kuona serikali yake inaenda kwa kujikongoja, anataka utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa spidi kubwa. Kwa na sisi tunaenda kwa kasi ile ile. Madarasa tumeona mengi yanajengwa ya kutosha. Yote haya ni kwa sababu ya juhudi za serikali ya awamu ya 5, na sisi hatutaki kuiangusha, na sisi ndio maana tunasema lazima tutekeleze. Wito wetu tu kwa wananchi ambao watatumia hizi huduma na majengo haya ni kuyalinda, ni ya kwao, yatarudi kwao. Sasa ni wakati wa kwao kufurahia matunda ya Tanzania.
Ni kwamba sisi kama wasimamizi wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi na watekelezaji wenyewe tumekuja kuwaonyesha sisi wale ndio wenye duka, sisi ni wauza duka. Sasa tumekuja kuwaonyesha yale wanayotuelekeza kutoka kwenye ilani. Haya ndiyo tuliyoyatekeleza kwenye sekta ya afya, Kwamba tumetekeleza, mmepita kwenye vituo, tumepita kwenye kituo cha afya cha Mbarika na kituo cha afya cha Misasi na tumepita kwenye zahanati ya Ngeleka. Sasa niombe kama nilivyosema mara zote wakati tunafanya ziara, jukumu la msingi la watendaji kuanzia ngazi ya kijiji, kata na wilaya yenyewe kwa sector user department, lazima kila mtu ajitume na awajibike kwa spidi ya serikali ya awamu ya tano. Sasa huku chini, wakati sisi tunajituma huku juu, na huku chini wajitume kwa spidi ile ile. Unaweza ukaona mpaka saizi toka asubuhi tuko kazini kuonyesha kwamba tunatekeleza falsafa ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Lakini niombe wananchi, jukumu lao la msingi la kuendeleza miundombinu na kuilinda na kuchangia, kwa maana ya kwamba kuleta, sisi kama serikali hatuwezi kufanya kila kitu, wao waendelee kutoa nguvu zao, kutoa mawe, michanga na kuchimba misingi, ili wakifika eneo fulani, sisi sasa serikali tunakamilisha. Kwa niwaombe kila ngazi ya usimamizi, kila mtu afanye kazi yake. Sasa wewe kama huwezi kufanya kazi yako, sasa ndio maana mimi wakati mwingine nasema watu wananiona kama nani hivi, lakini sisi hatuhitaji mtu ambaye hawezi kujitambua na kuwajibika. Kwa hiyo kwenye sekta ya maji vivyo hivyo, miradi mmeiona na tumeenda mpaka kwenye chanzo ambacho kitasaidia kupunguza upungufu wa maji Misungwi ambao tumeupigia kelele kwa muda mrefu. Utaweza kaona serikali imesikia kilio cha wana Misungwi, imeleta sasa ile miundombinu ya maji ilindwe. Bahati nzuri wataalamu hatuna mpaka ngazi ya kijiji, lakini tuna kooso ziendeshe na kulinda miundombinu ya maji. Sasa sisi yoyote atakayetaka kutuchezea hapo hatutamsikiliza vizuri na wala hatutaelewana naye na wala hatutakubaliana. Tunataka kila mtu, kila mwananchi awajibike kwenye eneo lake, kule ambako miundombinu imepita awe mlinzi wa kwanza. Kwa hiyo, lakini ukija kwenye elimu mnaona majengo yanajengwa, tuna uhaba kweli wa vyumba vya madarasa, tuna uhaba wa majengo kwa maana nyumba za walimu, lakini serikali inachukua hatua. Tuna uhaba wa madarasa, mnaona madarasa yanajengwa kwa spidi kubwa kweli kweli. Na sisi halmashauri kupitia vyanzo vyetu vya ndani tunaongeza, tunakamilisha. Kupitia serikali kuu hela zinakuja. Kuna wenzetu ambao wanatuunga mkono na wanaunga mkono serikali ya awamu ya tano, wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Na niseme katika kipindi ambacho wananchi wamekubali kuunga mkono ni hiki. Mimi nimekuwa muda mrefu serikalini. Sasa hivi wananchi kwa serikali ya awamu ya tano kwa kweli wameelewa rais anataka nini, na kumbe wananchi walikuwa wanataka mtu wa kuwaonyesha njia, na amepatikana Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli ambaye anaonyesha njia. Sasa huku chini unaona muziki tunaocheza wote saizi, wote sisi watendaji, wananchi wote tunacheza muziki huu na kila mtu anakubali kazi inayofanyika. Sasa siwepo mtu mwenye kuleta ubabaishaji, watu wasiongee maneno, na ndio maana tumekileta chama kijionee kwamba yale mnaotuelekeza kwenye ilani, na sisi tunaamini kufika 2020 tutakuwa tumetekeleza kila kitu ambacho kiko kwenye ilani, kuanzia elimu, afya, mifugo, kilimo. Barabara zimehamia kwa wenzetu, lakini tunazungumza nao, agency ya TARURA tunazungumza nao, wanatuelewa, na barabara nyingi kwa sasa kila mtu anajua hali iliyotokea, lakini wako wanafanya tathmini, watatusaidia. Na chama kimeona miundombinu iliyoko, miundombinu inayojengwa pale, tumeenda tumeona tayari wameanza kuweka makaravati ile njia iliyokatika ya Mabuga pale, lakini serikali inafanya kazi na miradi inatekelezwa na kila mtu ameona. Sasa hii hatufanyi gizani, hakuna uchawi hapa. Yaani mimi kama mtekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio natekeleza sasa, nasimamia kweli kweli, ili wakiniuliza kwenye vikao niwaambie hiki tumefanya. Wamekuja site, walisikia kwenye vikao, sasa wameona. Sasa na wao wakawaambia wananchi, kwa sababu mimi sina jukwaa, mimi jukwaa langu ni utendaji huku na kuwasimamia watendaji. Sasa wao wakawaambia wananchi, serikali yenu inatekeleza. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana ili tuweze kupata matokeo, na tunataka matokeo ya haraka kweli kwenye serikali ya awamu ya tano. Hatutaki ubabaishaji. Ndio maana mnaona jana wakati tunakabidhiana pale ng'ombe, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema tunataka kiwanda na tumekubaliana tunaanza hata kama tuna vifaa vichache. Kwa hiyo unaweza ukaona tunataka Misungwi itoke pale ilipokuwa iende mbele, na inaanza kuenda kwa spidi kubwa kweli kweli. Najua changamoto zipo, lakini sasa sisi changamoto tunazitumia kama fursa. Na ndio maana tunataka chama kione na zile changamoto. Tukikaa sasa pamoja na tukienda kujieleza, tunaambia bwana, Nyinyi mmetuambia sisi tuuze duka, tunauza kwa faida. Sasa wajue, chama kijue kwamba hili duka tunaliuza kwa faida, na wakienda waende kifua mbele, wasimuogope mtu. Kwa hiyo sasa mtasema mbona unaongea kama nani, lakini mimi kama mkurugenzi niseme tutaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ndio serikali, ndio chama kinachoongoza serikali kwa sasa. Sasa nje hapo hatuna ilani za vyama vingine. Tukimaliza wakija wengine, sijui watakuja mwaka gani, mimi sijui, kama mkurugenzi sijui, kwa sababu wakija wengine sisi kama watendaji tutafanya nao hao, na wao tutasema hayo watakaokuwa wametuelekeza. Kwa sasa tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 mpaka 2020.
BMG pamoja daima.